Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jadi yetu ambao tunaweza kuizungumza kila kitu na kila siku na kuweza kukuhabarisha taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Nipo na mtaalamu hapa Dulla Heavyweight, tukiwa tunachagiza mawili matatu kuelekea dabi ya Kariakoo na mambo yamekuwa yanakwenda kweli kweli. Mtaalamu, upo vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanasonga.
Yes, mambo yanasonga, sio mbaya.
Bana sawa, kamati ya waamuzi tayari imewekwa hadharani kuelekea dabi ya Kariakoo. Pengine tuanzie hapa kwako, ulivyoiona ile line hapo ya waamuzi ambao wanakwenda kuchezesha dabi ya Kariakoo, unalizungumzaje?
Nimemzingatia zaidi mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui ambaye imenishangaza tu kusema ukweli kwa sababu najiuliza kwamba currently ndo mwamuzi bora kwa sababu mechi ambayo anaenda kuichezesha ni mechi kubwa zaidi Tanzania na mechi ambayo inaenda kutoa picha ya ubingwa kwa ukubwa wake, umeelewa? Sasa je, Nasoro Mwinchui currently ndo mwamuzi bora? Sasa sio mimi, kama itatokea, sitaki kujipa majibu, lakini kama itatokea jibu likawa ni ndio, yeye ndo mwamuzi bora, basi jibu litakuja kwamba basi waamuzi wetu basi kama nchi tuna changamoto ya waamuzi. Kwa hiyo binafsi yangu naona kabisa ilipaswa ile kanuni ambayo maboresho ya kanuni ambayo ilikuwa inawapa mamlaka bodi ya ligi kuweza kuchagua mwamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ingetumika hapa, kwa sababu sioni kama kuna haja ya kanuni kuboreshwa alafu inashindwa kutumika, sababu kama haitotumika kwenye wakati kama huu itatumika wapi? Na mimi sio kwamba na mcriticize tu, ni mwamuzi ambaye ana makosa makosa.
Mwinchui?
Yes, ana makosa makosa ya. Ana makosa makosa mengi sana kwenye uchezeshaji wake. Sasa kwa sababu ana makosa makosa, alafu unaenda kumkabidhi mechi ambayo ina pressure, ina tension, nafikiri inaweza ikapelekea na hapa sasa labda niseme jambo moja. Bodi ya ligi watambue kitu kimoja kwamba ikitokea mwamuzi ameharibu mchezo kwa sababu ya maamuzi mabovu pamoja na makosa ambayo tunapenda kuyatem kama makosa ya kibinadamu, basi automatically lawama watupiwe wao.
Bodi ya ligi.
Yes.
Sababu ndio wameselect.
Kama itatokea baada ya mechi discussion zinarudi kwa maamuzi mabovu. Yaani baada tu ya mechi pap discussion inarudi kwenye maamuzi mabovu. Lawama this time around zitupiwe kwa bodi ya ligi kwa sababu wao watakuwa wanaonekana wana entertain haya mambo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi sijafurahishwa na hilo.
Kwa hiyo umuoni akienda kumudu na kwenda kutupa ladha ile ya kufurahia dabi ya Kariakoo.
Anaweza akamudu labda, lakini kwa nini ubeti? Sababu katika kitu ambacho watu wengi wanakitamani ni maamuzi mazuri, maamuzi fair. Kuelekea kwenye mchezo, mwamuzi ambaye ataweza ku handle ile pressure ya dakika 90 zile na nini, mechi kubwa ile na nini. Mwamuzi ambaye atakuwa sharp kwenye kufikia matukio. Ukimtizama Mwinchui, ukiangalia jinsi alivyo, umri wake, inawezekana ikamsumbua kiasi fulani kwendana na kasi ambayo pengine inaweza kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina kasi kubwa sana kwenye zile moments za transition, ataweza kukimbia na kujaribu kufika kwenye maeneo na kuona matukio na nini. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo sijajua wametizama factor gani, lakini vile vile ukijaribu kufuatilia pia utaona kuna changamoto ya nini hii. Nilikuwa nataka niseme changamoto ya kuna kitu nilikuwa nataka nikiseme afu bahati mbaya kimenitoka kuhusiana na Mwinchui.
Kuhusiana na Mwinchui.
Of course, ndo dabi yake ya kwanza.
Ni kwenye historia ni dabi yake ya kwanza.
Probably ni dabi yake ya kwanza, sababu nimejaribu kufuatilia fuatilia nimeona hakuwepo kwenye wale mareferees ambao wamechezesha dabi. Kwa hiyo hata ile uzoefu wa kuchezesha dabi pia hana. Sasa sijajua. Kwa hiyo mwisho wa siku utasema kama mwamuzi bora kwa sasa hivi ni Nasoro Mwinchui, basi tuna changamoto za waamuzi nchini.
Kwa sababu labda Dabi ya Kariakoo imemtoa Ahmed Arajiga kuwa bora zaidi na hata kuchukuliwa kuchezesha michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huenda hata Mwinchui kapewa mchezo kama mtego na pia ni kumkomaza na kumpa pia sifa kama pia atafanya vizuri kwenye mchezo.
Ni mwamuzi fulani ambaye ni mtu mzima, unajua.
Kwa haendani.
Kwa hiyo kukomaa ni sijaelewa unamaanisha, kwa sababu unajua yule ana muda mrefu sana kwenye ligi, sio kwamba ni mwamuzi wa juzi juzi, hapana, muda mrefu sana wa ligi. Na miongoni mwa tukio lake ambalo linalolikumbuka ilikuwa sijui mchezo gani, lakini ilikuwa nafikiri Biashara United kitu kama na sijui Biashara United sijui na Kagera Sugar sijui na mchezo gani 2018 huko. Kuna bao lilifungwa la free kick alafu likakataliwa.
Of course, ilikuwa ni Kagera Sugar.
Ni Kagera Sugar kwa maana kwamba lilikuwa offside. Sasa ile ukitizama marudio ya picha bao limefungwa kwa direct free kick.
Alafu nasema ni offside.
Alafu tena ghafla sasa sijajua na yeye mwamuzi wakati ana uwezo wa kukataa kupingana na maamuzi kama hayo, kwa sababu offside si inakuwa inamata kwenye open play. Sasa inakuwaje kwenye direct free kick, sio set piece ya labda ya kusema watu wanagombania labda mtu kazidi, direct free kick inawezaje kuwa offside? Kuna vitu vingi. Kwa hiyo sio sijajua, yani kusema kweli this time around kama itatokea mchezo umeharibiwa na maamuzi mabovu na kanuni zimeboreshwa, kwa sababu unajua kanuni zimeboreshwa kwa sababu ya kupunguza makosa, kwamba bana muda mwingine hawa waamuzi wa ndani wanashindwa kuhandle game na nini na nini, kuna haja ya kuleta waamuzi kutoka nje, kanuni zinaboreshwa, timu zinakubaliana kwamba yes, kwa nini isitumike hiyo kanuni katika mechi kama hizi?
Sawa, makosa yamekuwa mengi sana.
Kwamba wale waamuzi wanavyokuja hapa kuna vitu vingi, kuna factor nyingi kwamba wao pia ile dhana ya fairness, lakini kwa ajili ya kuendelea kujikita kileleni, yani kuongeza gap la alama. Sasa ukijaribu kufuatilia hizi demand au hii shida ya timu zote mbili kuhitaji alama pamoja na historia ya mchezo wenyewe na jinsi ambavyo Yanga wanajiamini zaidi, naamini kabisa inaweza ikatokea kitu kama sare fulani.
Sawa, pengine sasa kwa ubora wa hivi vikosi viwili vyote, unadhani hii dabi itakuwa na radha sehemu gani zaidi ama itanogeshwa na sehemu gani zaidi kiwanjani?
Unajua mara nyingi katika dabi ambazo Simba zote wamepoteza walikuwa wanapata shida sana kwenye kiungo, eneo la kiungo. Yanga eneo lao la kiungo limekuwa likiisumbua sana Simba, na mara nyingine Simba sometimes wanahitaji kucommit namba kubwa juu kwa ajili labda ya kushambulia zaidi, wanaacha space kubwa kwenye safu nyuma ya safu yao ya kiungo ambayo inaweza kutumika zaidi na Yanga kupitia wachezaji kama Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli kuweza kuprogress na kuweza kushambulia. Kwa hiyo hivyo kupitia hii alafu Simba viungo wao sometimes wanakuwa wazito kwenye recoveries. Yani wakishapoteza mpira ile kurudi kukaba na kujaribu kuzuia kabla hawajafika Yanga kwenye eneo la hatari inakuwaga changamoto. Kwa hiyo kule kwenye eneo la kiungo kunakuwa kuna changamoto fulani kwenye hilo swala. Lakini kuna game moja ilikuwa ni kwenye ngao ya jamii nafikiri msimu uliopita, hawa Max Nzengeli, Pacome, Dube wali progress mpira kupitia eneo la katikati katika kipindi ambacho Simba wapo kwenye umbo lao la kuzuia na wakaconcede bao, na Yanga waliweza kupiga pasi zisizozidi tatu mpaka goli linafungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo nafikiri unaona picha jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa wakinufaika au wakitumia eneo la katikati ya kiwanja kuwafungua Simba. Na ndio maana niliwaambia ile Yanga ina sifa ya kuwa vertical threat team ambayo ina uwezo wa kukufungua wewe kupitia pasi chache na kukufunga. Yes, lakini kama Simba watafanikiwa kubana vizuri mianya na kuhakikisha wanacheza kwenye ukaribu na ucompact, kwa sababu ya asili ya viungo wa Simba kushindwa kuwa na kasi kwenye kufanya recoveries na kwenye moments kama hizo kwenye transition. Muda mwingine katika ile kuendea dabi unatakiwa kama umepoteza mara nyingi na nini, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye fanye, lakini ikiwemo pia kumstudy kwa nini opponent wako amekuwa akikufunga. Katika kustudy unatakiwa uangalie vitu vingi ikiwemo anakuwa anamiliki mpira au anakufunga kwenye transition, uwaga wana physicality ya kutosha au labda speed yao inashindwa kumatch na speed yenu na vitu kama hivyo. Kisha ukisha learn unatakiwa uje na outcome au uje na kitu ambacho unaweza kwa capitalize. Kwa mfano kama unahisi wanakufunga sana kwenye transition, wewe Jaribu kuinvite pressure, cheza chini zaidi, kuwa compact, usiache mianya na waache wao ndo waje kukushambulia, then wewe jaribu ku capitalize kwenye transition. Yaani unatakiwa lakini kitu kingine unatakiwa u disrupt ile rhythm yao. Kama unahisi ni timu ambayo inapenda kumiliki mpira na kufungua defensive block kwa pasi fupi fupi na nini, unatakiwa u distract ile rhythm yao, usiwaruhusu wafanye hicho kitu ambacho wanakifanya na vitu vingine. Kama unahisi wakikutawala ndo watakufunga, usiwaruhusu wakutawale na vitu vingine. Kwa hiyo itategemea sasa na jinsi ambavyo walimu watakuwa wamefanya review na nini, na mimi naamini watakuwa wamefanya, na ndio maana game mimi naweza kuipa sare.
Game anaipa sare. Anicet Oura unamuona akiwasumbua safu ya ulinzi ya Young Africans.
Of course unyumbulifu na uwezo wa kukaa na mpira mguuni na nini yuko nao, ila shida kubwa ambayo mimi naiona kwa Anicet Oura ni mchezaji ambaye anatabirika, sio, unanielewa? Yaani hiyo ndo shida kubwa ambayo mimi binafsi naiona kwamba nikimtizama kwenye mechi hii, kwenye mechi ijayo, naona atafanya kitu kile kile. Umeelewa? Ataenda pembeni, atawatoka ma defenders na nini na nini. Akifika ndani ya box atajaribu kutafuta V, ku cut inside, kupiga na yani ukishakuwa na tabia fulani hata kama ni nzuri lakini iko hivyo kwenye kila game, ni rahisi opponent kujua miondoko yako, movements zako na kuweza kukudhibiti au kudhibiti zile njia ambazo umekuwa ukipita. Kwa hiyo kama angekuwa zile skills zake, combination ya ile skill set yake, akachanganyika na unpredictability, mara unajua ile kama unavyoona mchezaji kama Pacome, nafikiri ndio tofauti ya Oura na Pacome. Yani Pacome ni ngumu kumpredict kwamba atafanya vipi, atafanya hivi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana sifa nyingi. Si unaelewa? Kuna muda unaona anafanya movement nyuma safu ya ulinzi. Nafikiri unakumbuka goli msimu uliopita ambao Yanga walifunga kwa mkwaju wa penalty. Pacome alifanya movement nyuma ya safu ya ulinzi mwisho, wakati kama kiungo ana uwezo wa kuja ku drop deep labda na yeye ndio kutumika kama supplier wa mipira, lakini kuna muda unamwona yuko chini zaidi anajaribu kuchukua mipira na kuiprogress mbele na vitu vingine vingine kama hivyo. Kuna muda wide, kuna muda unamkuta centrally. Kwa hiyo mchezaji wa design hii sometimes inaweza akakuia ugumu kumzuia, tofauti na mchezaji ambaye mikimbio yake, direction yake, the way anavyo operate na vitu anavyovifanya huwa vina kawaida ya kujirudia rudia rudia. Ni kitu ambacho ni rahisi kumpa mpinzani wako nafasi ya kukusoma na kujua kudhibiti vipi.
Dulla bana, tutakuja kuchambua vizuri hii mechi mara baada ya sasa ikichezwa. Natumai tumezungumza mengi sana na tumeichambua sana hii mechi. Natumai Jumatatu mapema sana dabi ikimalizika tutakuwa tayari tumeuchambua mchezo.
Basi inshallah, nashukuru ndugu yangu, asante sana.